Davido ameweza kushare habari ya mchumba wake Chioma kupata maambukizi ya kirusi cha corona. Of course ni habari ambayo imeweza kuwagusa ama kuwashtua watu wengi sana, na kwenye hii post ambayo ameiweka kumekuwa kuna reaction kubwa sana. Mashabiki na mastaa wengi wamekuja hapa kwa ajili tu ya kumtakia aweze kupata nafuu ama kupona kabisa mapema. Sasa ameweka picha ambayo inaonyesha wote wawili, kwa maana ya Davido akiwa na mchumba wake Chioma, and then akaandika, "Hey everyone, I came back recently from America after canceling tour. My fiance Chioma also came back from London recently with our baby. We had no symptoms and still both feel perfectly fine, but because of our recent travel history, we decided to take ourselves and our all close associates we have come in recent contact with for the COVID-19 test on the 25th of March. Unfortunately, my fiance's results came back positive, while all 31 others tested have come back negative, including our baby. We are, however, doing perfectly fine, and she is even still yet to show any symptoms wherever she is now being quarantined, and I have also gone into full self-isolation for the minimum 14 days. I want to use this opportunity to thank you all for your endless love and prayers in advance. And to everyone, please stay at home as we control the spread of virus. Together we can beat this. Love." Sasa anachokimaanisha Davido ni kwamba baada ya kurejea kutoka Marekani, kipindi ambapo ameahirisha tour yake, na mchumba wake Chioma naye alikuwa anarejea kutoka London akiwa na mtoto wao. Sasa anasema hawakuwa na dalili zozote zile kwamba pengine wamepata maambukizi, lakini waliamua tu kwenda kupima afya zao kutokana na kwamba wamekuwa na historia ya kusafiri mara kwa mara. So waliondoka Davido, mpenzi wake pamoja na watu wengine wote ambao wamekuwa wakisafiri nao na mtoto wao kwenda kucheki afya zao kama je wamepata maambukizi ya kirusi hiki. Na kwa bahati mbaya wote walikuwepo salama, lakini mpenzi wake Chioma amekutwa yuko positive ama ameshapata maambukizi ya kirusi hiki. So wanamalizia kwa kusema kwamba mchumba wake tayari amekwisha tengwa kwa ajili ya kuendelea kupata msaada wa kiafya, ingawa hakuna mtu ambaye anajisikia vibaya kati yao, wote wanajisikia vizuri tu, sema kwa sababu tayari mpenzi wake ameshakutwa na maambukizi ya kirusi hiki, kwa hivyo inabidi ajitenge aweze kupata matibabu. Na yeye mwenyewe Davido anasema kwamba ameshaji isolate ama amejitenga kwa ajili ya kukaa zile siku 14 kwa ajili ya kuangalia kama kuna dalili zote zile ambazo zitaonekana, au sio? Lakini kwa sasa Davido na timu yake pamoja na mtoto wao wameonekana wako negative, ila mpenzi wake Chioma ndiye ambaye amepata maambukizi ya kirusi hiki.
Ya kikubwa tu ni kumuombea aweze kuwa salama. Imekuwa ni janga kubwa sana sasa hivi, ukipitia baadhi ya nchi wananchi hawaruhusiwi kutembea barabarani. Ukitembea barabarani ni viboko, umeona watu wanapigwa fimbo wakae ndani. Kwa hiyo imekuwa ni janga kubwa sana, na tunamwombea aweze kuwa salama, aweze kupona, lakini pia wote ambao wamekuwa na ugonjwa huu basi Mungu awajalie waweze kupona. Sisi ambao tuko wazima basi tuendelee pia kujifanyaje, ya kujikinga, kuchukua tahadhari. Nimependa sasa hivi kama unasafiri kwenye daladala hapa Dar, wale makondakta lazima wanakunawisha mikono. Kwenye bajaji pia, kabla ya kupanda kwenye bajaji wanakunawisha mikono. Kwa hiyo naona nimependa kuona katika njia za usafiri wale wamiliki wa vile vyombo wamechukua tahadhari kwa kuwaosha mikono abiria ili kuweza kuepusha kidogo maambukizi kuwa makubwa. Kwa hiyo tuzidi kuwa makini na tuombee wale ambao wameumwa basi waweze kupona. Yeah.
Sawa, pole kwa Chioma na tunamtakia quick recovery anasema, au sio? Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Alafu poleni sana kwa ndugu zetu wa Mombasa bwana. Nimeona kuna videos zina trend sana, mnapigwa viboko na nini. Hebu zingatieni basi, serikali kama inasema mkae nyumbani basi kaeni nyumbani, achaneni kushindana na serikali, au sio? Kwa sababu hii ni kwa ajili ya msaada wa kiafya ama afya zenu na pengine kuzuia maambukizi haya yasiendelee. Na Davido mwishoni hapa kwenye caption yake amesisitiza vile vile kwamba watu wabaki nyumbani katika kipindi hiki ambapo wanaendelea kupambana na kirusi hiki. So it's better ukafuata maelekezo kwa ajili ya usalama wako, lakini kwa usalama wa ndugu, rafiki na jamaa yako, au sio?
Sema kwa Mombasa, Kenya nadhani wameambiwa kuanzia saa 1 usiku ndani, yani 12 ikifika ile jioni ile moja kasoro ile wakae ndani, mchana kutwa nje. So najiuliza kwani huo ugonjwa unaenea usiku tu, mchana vipi? Maana sheria imetoka kwamba ikifika kuanzia moja moja ile ndio ndani, mchana fresh mnaweza mkawa nje. Kwa hiyo labda kidogo ungeangalia pia, maana ugonjwa uangalie nyakati, sio mchana sio usiku, muda wote unaweza ukampata mtu wakati wowote ule. Yeah.
Sawa, wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.